Watazamaji wa Alobo Vibes TV, karibuni na huyu hapa ni mtangazaji wenu bora Alobo_415 kutokea state la Des Moines, Iowa, city la Des Moines, Iowa, state la Iowa. Na hapa niko na big artist, na leo niko musiti gani, big artist?
You in Boise, Idaho, bro.
Tuko mu Boise, Idaho. Na hapa tuko na Afro, Tuko na Afro
Afro Zaga. We Afro Zaga.
Afro Zaga. So Afro Zaga, I appreciate a lot, community naona ko mziki, kazi yako, and then the new release ya Nyago na Ilu. Tell us a little bit about it.
Yeah, projects ilikuwa project ambayo nilikuwa napanga. This is how I work. I work na mafans na mashabiki nini wanataka, so I just asked the public, mashabiki, what they want and I delivered it. Like, that was what happened. And
So kusana na hii mziki yenye release this new ni because mashabiki.
Yeah, mashabiki walitaka na mimi nikabidi nitimize.
Vizuri sana Afro Zaga. Na kuhusiana na state lenu la Idaho Boise, watu wanakuchukuliaje hapa?
Ah, watu wananipenda sana out here. And not just here, bro. All over, Iowa, like all over the States, to be honest. Mi ni msanii ambayo najivunia sana kujua jinsi napendwa, unajua. Of course mtu akipendwa sana apendwi na wote, but mi napendwa sana, and najivuniaga hicho.
Na ni vizuri sana kusikia hivyo, na leo niliona umependeza sana.
Thank you, man.
Yeah. Ni watu napenda nijua ko drip check before kabla tuingia tena ndani ya ma interview. Hiyo kiatu ni ngapi?
The shoes is 150. Just something casual. 150, not too much.
150.
Yeah.
Pantalo?
The pants was about $50.
50?
Yeah.
Wow. Shene?
It's $50. Hii hapa iko made. This one was made and shipped it over. So this one including this piece right here. These are not the most nice. Hell nah, these are not the most nice. So just 1,000, both of them together.
Elfu moja.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Vipi yako pete? Umeshaoa vipi au aje?
Pete ni kitu simple. Haikuchukua, actually it was a gift, but the person ambayo ni gift said they bought it for 250.
250.
Yeah.
So jumla inaonekana hapa Afro Zaga uko 2,000.
I mean, I hate math.
Kuhusiana na meno hiyo.
I hate math. Meno is about 700.
Yeah, so jumla 2,000 na buchafu. Na chapeau?
Durag, $5.
Yeah. $5.
Mm.
So jumla hapa tuko naongea na Afro Zaga hapo kwa value ya 2,000 mavazi yake. So acha basi tuingie basi turudie basi nyuma kidogo kuhusiana na Afro Zaga, ni msanii wa aina gani na pia nani njo alimuinspire sana ili afike kwa stage ya kuandaa muziki kama na huu Love International.
Ndio. Watu wengi waliniinspire, bro. Au kuanzia wasanii wa hapa, wasanii wa Marekani, pia kulikuwa wasanii mmoja wa Kibembe pia. So ni watu wengi. It's been a long journey. So now it's just me finding myself, and that's what I've been doing lately. Just working on myself.
Sa ndio Afro Zaga unajitumikia wewe mwenyewe unajitafuta, na kwa Love International unajisikiaje kufikia kwa hiyo level? Kiwango kia watu wanasema Afro Zaga ni hii muziki yenye ali release hii new yake release ya mpya inakutia kama wewe mtu wa international, unajisikiaje?
Ah, ni kitu cha kufurahisha maana unajua mara nyingi siwezi nikasema sikutegemea, maana najua nilitegemea. Yeah, na ndio mpango ambao tunafanya, so ni kitu cha faraja kinanifurahisha honestly. So asante kwao sana.
Yeah, nafurahi sana kusikia hivyo Afro Zaga. Na pia nilikuwa napenda nijue sana zaidi kwa Da Festa hii mwaka walikutia we na Emoda na Fria Emoda we na saulika jina tatu Golden Lunda kwa hao wawili na nyinyi wote watatu jumla. Najua kila mtu anapasha kujipenda. Pia kwa hii mwaka wafanyakazi wa wenzako na wewe pia unaona nani atachukua hiyo tunzo?
Kama sikuchukua nitakuwa naonewa. That's first of all. Maana ni mtu ambaye nilijituma sana. I don't know what they look for. Sijui details that they look for. But pia ngoma zangu zilienda sana, zilipendwa sana. Na kama ni kuchana nilichana sana, nikaimba nikaimba sana. So itakuwa kuonewa, ila pia Golden Lunda siku hizi after nani he was nominated ndio naona ameanza toa, na Golden Lunda alikuwa mtu ambaye nilikuwa simkubali akirap, nilikuwa naona kama ana rap utopolo, yani Ila siku hizi naona amejitahidi, ameweza kufikia kiango, yani tuseme he lowkey proved himself.
Okay.
Yani kwangu sasa tuseme alijiprove, and like I'm proud of him for that. So maybe Golden Lunda, but so maybe Golden Lunda aichukue, no, but Golden Lunda has also been doing good. Emoda ni msanii ambaye he doesn't release at all. And I don't know, sijui ndo Alikiba facts, sielewi, but when he do release he does good. But I don't know sijui anaonyesha nini kwa jamii, to be honest. So I don't know. Sijui nini. Kwanza my question to the Festa is, kipindi the Festa inafanya vitu kama hivi, nomination, what do they look for? We want to know that so we could grow up, you know what I'm saying? Or we could try to match their standard to catch up there. What are they looking for? Because kila organization nani organization ina iko different and they all look for certain different things. So I want to know that from the Festa.
So Dafesta na swali yenu hapa, Afrozaga ameuliza vipengele gani vya mnakagua kabla ya kunominate mtu. But nikiangalia Dafesta huwa anaenda base ya washabiki. Kwa sababu wako na ile group ya Instagram. Asha watu wakisema tuende na huyu na huyu na huyu ndio wanaendana. Lakini najua binafsi napenda ujue kipengele gani kile wanakuwa wanatumia, na hii swali nitatumia mkuu wa Dafesta pale Raymond, nitamtumia linki, asha akinijibia nitakujibu pia.
Ah, asante sana.
Yeah. So na kuhusiana Afrozaga, nilikuwa napenda nijue hiyo jina Afrozaga ilitoka wapi?
Ah, ilikuwa inabidi nibuni, maana mi kipindi najua unaweza ukakumbuka nilikuwa naimba sana kiuni sana, unajua gangsta gangsta sana. And nilikuwa naitwa MPJ Money around that time. And it all had a meaning, but nilikuwa napenda kitu ambacho kina stand out, ambacho kinaweza ka represent my music as an African.
Ndio.
Hata kama naweza nikarap, naweza nikaimba, I'm still an African. So you see Afro came up. Afro inamaanisha African. Afro inamaanisha Afro the hair, the hairstyle. And that's how I actually came up. And then Zaga can mean a vibe. Zaga can mean dance. Zaga can mean madude haya. Zaga can, yani tuseme kifupi, Zaga ni vibe. You know what I'm saying?
Ni vibe.
Yeah. So yani mimi ni African sound, African vibe.
Ndio.
Yeah, I'm promoting Africans at the end of the day.
Wow. Sasa Zaga ni inamaanisha kitu gani?
Zaga is a vibe.
Vibe.
Zaga is the vibe.
So Afro Zaga.
Yeah, Zaga. Yeah. So African vibe, ndo maneno.
Watu wenye mlikuwa najua Afro, maana ya Afro Zaga leo mnafanya nini? Tunajua inamaanisha ni mtu wa vibe, Mwafrika na vibe zake. Ndio Afro Zaga, nafurahi sana kusikia hivyo kwa jina, ina meaning ya mkubwa sana. Ni kitu kenye ulibuni, najua kilichukua baadhi ya miaka na miezi. Na pia kipindi una compose nyimbo, je, unakuwa sehemu gani? Kwa jua najua naishaka hoji wa watu wengi sana, wanasemaka wengine wako na safiri au wako na sukula masani pale pale wanaweza kubuni nyimbo. Kwa kupitia wewe yako creativity ya kubuni nyimbo inatokea sehemu gani?
Just my lifestyle, like just my lifestyle. Like for example, now you see how we're talking right now.
Ndio.
Unaweza ukaniambia story about your life, and me nataka, I want to be the kind of artist that everybody can relate to. So I could take your life story and put it into mine and put it out there because I know many people can relate to it.
Ndio.
I work like that. So marafiki, mashabiki, na ndugu, jamii just in general. That's how I work. But most of the times it's just a feeling. It's just how I feel like. And so naweza nika feel sad. I go record a song about it and I feel good after. And though, yani ni feeling about waga mimi na najihisi.
Wow.
Yeah, it's just I could be anywhere too. And it's like I could be on a plane. Now sometimes so nis forget, naweza nikaingia kwenye notes and naandika like, oh, right now I'm thinking about this. Nikifika studio nataka nirekodi about this. Kama hiyo.
Sasa kuhusiana na Afrozaga, ndio ni vizuri kubuni nyimbo sehemu yoyote na kusikiana na nyimbo yako kurelate sasa vile ku watu, and that's something yenye inabidi wa artists wakikuwa na compose hivyo, yani tutakuwa tuko vizuri sana because we relate na.